In questa seconda domenica di luglio ricorre la Giornata Internazionale del Mare.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko amesikitishwa sana na uamuzi wa serikali ya Uturuki kugeuza kanisa kuu la Mtakatifu Sofia kuwa msikiti.
Il mare mi porta un po' lontano, il pensiero a Istanbul, penso Santa Sofia.
Mama Kanisa ya tarehe 12 Julai 2020 ameadhimisha Jumapili ya Utume wa Bahari iliyoanzishwa kunako mwaka 1975 ili kusali kwa ajili ya kuwakumbuka na kuwaombea mabaharia, wavuvi pamoja na familia zao. Hii ni siku maalumu ambayo kanisa linatambua mchango mkubwa unaotolewa na mabaharia na wavuvi katika ustawi na maendeleo fungamani ya binadamu katika nyanja mbalimbali za maisha. Maadhimisho haya pia yana mwelekeo wa kiekumene, kwani yanawashirikisha Wakristo kutoka katika makanisa na madhehebu mbalimbali ya Kikristo ili kuonesha moyo wa upendo na mshikamano wa kidugu na mabaharia, wavuvi pamoja na familia zao. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisko mara baada ya sala Malaika wa Bwana kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani Jumapili tarehe 12 Julai 2020 amewakumbuka na kuwaombea, kuwatakia heri na baraka mabaharia, wavuvi pamoja na familia zao, bila kuwasahau wadau wote wanaotekeleza dhamana na utume wao huko baharini. Utume huu unatekelezwa katika mazingira magumu na hatarishi, watu hawa wakiwa mbali na familia pamoja na nchi zao. Kwa namna ya pekee, Baba Mtakatifu amewasalimia waamini na watu wote wenye mapenzi mema waliokusanyika kwenye bandari ya Civitavecchia Tarquinia kwa ajili ya kuadhimisha fumbo la Ekaristi Takatifu ili kuwaombea mabaharia, wavuvi pamoja na familia zao. Itakumbukwa kwamba kuanzia tarehe 4 Oktoba 2019 hadi tarehe 4 Oktoba 2020 yalikuwa ni maandalizi ya maadhimisho ya jubilei ya miaka 100 Papa Pio wa 11 alipoanzisha utume wa bahari Stella Maris. Katika kipindi cha miaka 100 iliyopita kumekuwepo na mabadiliko makubwa katika utume wa bahari kwa Mama Kanisa kuendelea kusoma alama za nyakati na kujibu kilio cha mabaharia, wavuvi pamoja na familia zao wanaoteseka na kunyanyasika kutokana na utume wao baharini. Pamoja na mambo mengine, utume wa bahari umeendelea kujizatiti ili kuhakikisha kwamba mabaharia na wavuvi ambao wanajisadaka usiku na mchana ili kuchangia katika mchakato wa ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, wanapata pia fursa ya kukutana na Kristo Yesu katika hija ya maisha yao hapa duniani. Wakati huo huo, Kardinali Peter Turkson, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Huduma ya Maendeleo Endelevu na Fungamani ya Binadamu, katika ujumbe wake kwa Jumapili ya Utume wa Bahari kwa mwaka 2020 anasema kutokana na janga la homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona, maadhimisho haya yamesogezwa mbele zaidi hadi mwaka 2021 huko Glasgow nchini Scotland. Maadhimisho ya mwaka 2020 yameingiwa na hofu na mashaka makubwa kutokana na janga la virusi vya korona. Huu ni wakati wa kufarijiana na kutiana hamasa. Watu wa Mungu sehemu mbalimbali wamejikuta wakiwa wamewekwa chini ya karantini kwa muda mrefu, lakini mabaharia na wavuvi wameendelea kuchakarika usiku na mchana, huku wakikabiliana na matatizo na changamoto mbalimbali za maisha. Hali ya mabaharia kuendelea kufanya kazi katika mazingira haya magumu na hatarishi ni hatari sana kwa mabaharia wenyewe, hali ambayo pia inahatarisha usalama wa vyombo vyao baharini. Baadhi yao wamediriki hata kujinyonga kwa kutoona tena maana ya maisha. Wengi wao bado wanaendelea na matibabu ya muda mrefu kwa sababu walicheleweshwa kupata huduma ya afya. Kuna baadhi ya makampuni na wamiliki wa meli hizi wametumia mwanya wa janga la virusi vya korona kukwepa kutekeleza dhamana na wajibu wao kwa kushindwa kuwalipa mshahara, kuwahakikishia ulinzi na usalama wa maisha yao pamoja na mazingira bora zaidi ya kufanyia kazi. Kardinali Turkson anawaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kuhakikisha kwamba maadhimisho ya Jumapili ya Utume wa Bahari kwa mwaka huu iwe ni fursa ya kutoa kipaumbele cha kwanza kwa maskini, mabaharia na wavuvi kwa kuonesha umoja na mshikamano wa udugu wa kibinadamu. Mshikamano ni fadhila inayomwezesha mwamini kujisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Huo ndio mwelekeo sahihi unaopaswa kutekelezwa kwa kuwaona mabaharia na wavuvi kuwa watu maskini kwa sababu ya kuhatarisha maisha yao, lakini pia ni wasafirishaji wakuu wa dawa na vifaa tiba sehemu mbalimbali za dunia. Kumbe wanapaswa kuonyeshwa moyo wa shukurani kwa kutambua kwamba wanathaminiwa na jamii.
Baba Mtakatifu Francisko, kwa kuguswa na matatizo na changamoto za maisha yao, anapenda kuelekeza nia zake kwa mwezi Agosti 2020 kwa ajili ya wafanyakazi baharini. Watu wa Mungu sehemu mbalimbali za dunia wanahimizwa na Mama Kanisa kusali na kuwaombea mabaharia, wavuvi pamoja na familia zao, bila kuwasahau watu wa kujitolea.